Wakizungumza, baadhi ya wananchi wamesema licha ya mgogoro wa hifadhi uliokuwepo kwenye eneo la mradi wa ujenzi kutatuliwa na halmashauri kuidhinisha fedha milioni 50, bado hadi sasa mradi huo haujaanza kutekelezwa, hali inayoibua sintofahamu miongoni mwao.
Kama imeingia milioni 50 pale, msingi upo, tofali zipo, hiyo milioni 50 hajapandisha jengo lile, paka TANAPA tu, paka TANAPA tu.
Inaumiza sana, watu wanakosa imani. Pale kuna jengo la PD, kuna jengo la mama na mtoto. Hivi kweli pesa zote watatumalizia mradi ule TANAPA? Tunaomba ile pesa ifanye kazi ya jengo jingine. TANAPA watajenga jengo jingine.
Sisi hapa, mheshimiwa kiongozi, hata mchanga tutabeba. Huo ni msiba tunalia kila siku. Mtu anakuja hapo, mama mjamzito, unakuta anafariki.
Kauli hizo za wananchi zinaungwa mkono na diwani wa kata ya UKUMBISIGANGA Hatibu Shabani akisema.
TANAPA wamesema wao washapitishiwa milioni 101. Wamekuja hapo tumetengeneza kamati, lakini fundi wa kujenga hicho kituo hashapatikana. Tunavyoongea sasa hizi tuna milioni 50 ambazo tayari serikali mapato ya ndani halmashauri imetuingizia, zipo kabisa kwa ajili ya ujenzi. Labda sisi tutoke na neno hapa kuwaambia wakubwa zetu kama kuna uwezekano turuhusiwe sisi hizo milioni 50 sisi tuanze kujenga kituo chetu. Sisi ndio tunateseka, sisi ndio tunahangaika, sisi ndio tuna shida na kituo. TANAPA ni kweli wamesema watasapoti, hatuoni sasa matokeo, ni maneno.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya KALIUA Jafari Rufungija amesema tayari halmashauri imeshatoa milioni 50 kati ya milioni 70 zilizotengwa kwa ajili ya kituo hicho cha afya, huku akiwasihi wananchi kuwa na subira.
Mimi ni waombe wananchi wa kata UKUMBISIGANGA, tunatambua adha kubwa wanazozipata na ndio maana tunaweka nguvu, watupe subira mpaka taarifa ya kota ya nne kwenye baraza. Ninaamini tutakuwa na majibu kamili. Aidha, kama TANAPA bado mbali, waruhusu milioni 50 ianze kufanya kazi kama sehemu ya fedha zilizokusudiwa kuja hapo, ili wananchi waendelee kupata matumaini. Tutapita kwenye vikao wao ambao walituahidi wafadhili wetu kwamba kazi itafanyika, watakuja na majibu kamili kwenye baraza hili la robo ya nne, na sisi tutasema neno.
Naye afisa mahusiano na jamii hifadhi ya taifa mto Ugalla Sadiki Mohamedi amesema wanachosubiri kwa sasa ni fedha kutoka hazina, kwani tayari mamlaka hiyo imeshawasilisha nyaraka kuomba fedha hizo kwa ajili ya mradi huo.
Tunasubiri fedha kutoka hazina, hiyo ndio hatua iliyobaki. Nyaraka zote zimeshawasilishwa hazina kwa ajili ya fedha, kwa hazina wajarelezi hizo fedha, ndicho tunachosubiri. Kwa hiyo fedha ikitoka hata leo, hilo jambo linaanza.